Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chenu nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, vile vile ukipenda unaweza ukaniita Eagle 8. Yote ni majina ya akwangu. Rais William Ruto, wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wameweza kusomewa vikali mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 Juni mwaka 2024. Na watu ambao wameweza kuwasomea ni Wakenya ambao wako na hamaki. Wakenya hawa wameweza kukataa serikali ya Kenya Kwanza. Sijui ifikapo 2027 endapo wataweza kumrudisha William Ruto mamlakani. Hilo Wakenya wataamua 2027. Ladies and gentlemen, wacha niweze kukuambia kioja ambacho kilianza. Maafisa wa polisi waliweza kumtorosha na kumweka kwa gari la polisi mwanaume mmoja Mkenya mwenye alikuwa anataka kuweza kumnyang'anya waziri wa fedha Bwana Njuguna Ndung'u mkoba wa bajeti ya mwaka 2024-25. Sote tunajua kwamba mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 Juni mwaka 2024 waziri wa fedha Njuguna Ndung'u alikuwa anawasomea Wakenya bajeti ya mwaka 2024-25, awaeleze jinsi ambavyo William Ruto ametenga, awaeleze jinsi ambavyo William Ruto amegawa, awaeleze Wakenya jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuweka mikakati, awaeleze William Ruto jinsi ambavyo ameweza kugawa mambo yao ya ukora. So kabla ya waziri huyo wa fedha Njuguna Ndung'u kuweza kuingia katika majengo ya bunge, akiwa nje ya bunge, ladies and gentlemen, aliweza kuamua kupiga picha na waandalizi wa bajeti pamoja na wabunge kadhaa, ishara kwamba bajeti imekwisha fika bungeni. Kipindi ambapo walikuwa wanapiga picha, Mkenya mwanaume mwenye alikuwa na hamaki aliweza kukimbia mara moja akiwa na nia ya kuweza kumnyang'anya mkoba ule wa fedha Bwana Njuguna Ndung'u, ishara kwamba yule Mkenya alikuwa amekasirika, hataki ile bajeti iweze kusomwa. Na nielewa. So kama Wakenya wameanza hivi, what will convince you that 2027 they will vote for President Ruto to rule, to govern for the second time? Mwanaume huyu mwenye anaitwa Julius Kamau aliweza kukimbia kuelekea mahala ambapo, hiyo kanda nitakuwekea, aliweza kukimbia kuelekea mahala ambapo Njuguna Ndung'u walikuwa wanapiga picha, lakini kabla hajaweza kufika pale, akiwa amebakia tunasemaje, sentimita kidogo tu hivi aweza kufika pale, maafisa wa polisi waliweza kumshika wakamtorosha asije akamnyang'anya waziri wa fedha Njuguna Ndung'u ule mkoba wa fedha. Kamau's incident ama tukio hili la Kamau linaonyesha ile hasira ambayo Wakenya wako nayo kuelekea kwa serikali ya Rais William Ruto kutokana na kwamba wameweza kuamua kuleta bajeti ambayo ni kubwa ya 3.9 trillion, almost 4 trillion, ambapo sasa hivi Wakenya wameweza kujiunga pamoja kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanasema kwamba reject Finance Bill 2024, na Wakenya hawa wanaonyesha makasiriko yao na kuomba uweze kutazama jinsi ambavyo Mkenya huyu alikuwa anataka kumnyang'anya Bwana Njuguna Ndung'u mkoba ambao ulikuwa umebeba makadirio ya bajeti.
We will not go. We will not surrender. These are our rights.
By the way, wapenzi watazamaji, wa Kenya wameweza kuchoka na utawala ulio mamlakani, na ni ishara kwamba Wakenya hawa ifikapo 2027 huenda wakaweza kufanya mabadiliko, kwa sababu wanahisi kwamba wabunge hawa huenda wakaweza kuhongwa na William Ruto wapitishe bajeti hii ambayo itakuja kuwatesa Wakenya. Sasa basi, Wakenya ambao wako na hamaki kwenye mitandao ya kijamii wameweza kufumbua mbinu mpya ambayo wanawalazimisha ama mbinu ambayo wanatumia kuweza kuwalazimisha wabunge kukataa bajeti hii, na wanawalazimisha waikatae bajeti ya mwaka 2024 25 kwa kile ambacho wanasema kwamba iko na mateso mengi. Ukitaka kujua Wakenya ni watu wa ajabu, na sijui penye wameweza kutoa namba ya president, wameweza kutoa namba ya wabunge wa Kenya Kwanza, wamekuwa wakiwatumia text za kuwatisha. Wakenya wanatuma text za kutisha president. Sijui penye wametoa namba za wabunge, wamekuwa wakiwatumia text za kuweza kuwatisha, wakiwaambia kwamba 2027 tutawaangusha, so fanya hivi, angusha hiyo budget, na sio tafadhali, mnafaa kuangusha. Unanielewa? Wakenya wanataka marekebisho yaweze kufanyika. Sylvanus Osoro, mtu wa karibu na Rais William Ruto, aliweza kuambia Wakenya eti kwamba kuna baadhi ya Wakenya wenye wameweza kupata namba ya president, namba ya wabunge wa Kenya Kwanza. Sasa hivi Wakenya wanawatumia text za vitisho wakiwaomba waangushe hiyo budget mara moja, na sio tafadhali.
Yeah, it is indeed true. Somebody must have shared our contacts right from the president downwards to all the members of parliament. And we've been receiving messages. For the record, I've actually received close to 3,000 messages trickling in every second, with 50% of them being very vulgar, insultive and weird demands, telling us, calling us MPs, others telling us you must vote as I told you. You must.
In relation to the Finance Bill 2024 or budget?
Unfortunately, there is a group of people that is taking advantage of the exposure of our contacts to merely display their frustrations with us and insult us. Half of them are about the finance bill, and or three-quarter thereabout. And the rest are, of course, insultive, others asking for jobs, others money. But it's normal. Those are our people. We take in positively, but we'll use our brains. The Kenyans gave us a contract, a 5-year contract, to act on their behalf. There was public participation. The report will be tabled in Parliament next week. We'll see, we'll weigh the report as it is, and then vote for or against, depending on how the report will come forth. We have the interest of Kenyans at heart. We will not pass punitive laws, against, Kenyans. So it really can't, they need to cool down, relax. We are here for them. They gave us a 5-year contract. After 5 years, they'll decide whether they'll renew the contract or terminate it.
Juhudi za bwana Mr. Kamau Julius kutaka kumnyang'anya waziri wa fedha Njuguna Ndung'u mkoba ambao ulikuwa umebeba bajeti ya mwaka 2024 25 zinakuja saa chache tu baada ya Rais William Ruto akiongea kutoka upande wa Meru kuweza kuwatishia wabunge wa Kenya Kwanza kwamba wapitishe ile bajeti haraka iwezekanavyo ili wananchi hapa nchini waweze kupata stima. Kwani ladies and gentlemen, miaka hii yote tumekuwa tukiishi aje? Bajeti ya last year ambayo ilikuwa ni kubwa, ilikuwa around 3.6 trillion, iliweza kupitishwa. Ni maendeleo gani ambayo tumeweza kupata? Maendeleo ambayo tumeweza kupata ni Rais Ruto kuweza kutumia ile bajeti kusafiri, kutalii katika rubaa za kimataifa. Maendeleo ambayo tumeweza kupata ni wabunge pamoja na magavana, wabunge pamoja na rais na wandani wake upande wa State House kuiba zile pesa za budget, kulingana na jinsi ambavyo takwimu ambazo Control of Budget Margaret Nyakang'a aliweza kuambia Wakenya kwamba pesa zimekuwa zikiibwa. Mnadanganywa tu kwamba wanaundia kitu fulani State House, zinapotea.
So then William Ruto ameweza kuwa command na kuweza kuwalazimisha wabunge wapitishe ile budget ya kuwadanganya wananchi kwamba itakuja kuwaletea maendeleo. So kitu cha kwanza ambacho President Ruto amefanya ni kuweza kubrainwash wa Kenya akiwa upande wa Meru kwamba ile bajeti itakuwa tu ni ya stima. Hataki kuwaambia kwamba ile bajeti itakuweko na ushuru mkubwa. Tayari amekwisha wabebea wananchi akili.
To credit. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi nimefurahi ya kwamba tumefika hapa na tumekutana na wabunge wenu juzi. Huyu Mwiti alikuwa na mimi. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya stima iliyokwama hapo nyuma, sasa tuko na mpango mpya, tuko na contractors wapya na tuko na pesa bilioni 1.2 ya Meru County kwa sasa, na tutaongeza ingine bilioni 1 ikuwe 2.2 billion, ndio tuweze kuongeza wale watu hawana stima Meru County hii, tuwafikishie stima makwao. Mnataka tuendelee na hiyo mpango ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee. Hawa waheshimiwa, mimi nataka niwaambie, tafadhali harakisheni, pitisheni budget haraka haraka. Hawa wakulima wanataka stima, hawa wananchi wanataka stima, ama mnasemaje? Si mnataka kuwekewa stima? Tumekubaliana jambo la tatu, hizi barabara zote zilizokwama, kwa sababu najua kuna barabara hapa imekwama miaka 4, miaka 5. Sasa tumepangia mwaka huu. Mwaka uliopita ilikuwa ni wa kudhibitisha uchumi. Mwaka uliopita ilikuwa ni kusimamisha mambo ya kilimo ndio ikae sawa sawa. Mwaka uliopita ilikuwa ni kurekebisha mambo ya elimu ya watoto wetu. Mwaka huu ni mwaka wa kuunganisha stima, kutengeneza barabara na kuweka maji. Na tayari tumeweka hiyo mpango katika bajeti yetu. Tumeelewana jameni? Tuendelee namna hiyo.
Unajua Wakenya ni watu wa ajabu. Kumbe hichi kitu kilikuwa kimepangwa kuweza kumnyang'anya Bwana Njuguna Ndung'u ule mkoba wa finance bill. Kitendo cha Bwana Julius Kamau kutaka kumnyang'anya waziri wa fedha finance bill, inaitwaje? Finance bill mkoba, ya ule mkoba bag ama kile kitendo kimeweza kukuja baada ya taifa la China. Kumbe si Kenya peke yake tuko na sarakasi. Baada ya taifa la China wiki chache ambazo zimeweza kupita, sio wiki, siku chache ambazo zimeweza kupita, mbunge wa Taiwan upande wa China weza kunyang'anya waziri wa fedha makaratasi ambaye alikuwa anasoma ya bajeti. Na yule mbunge aliweza kusema kwamba ile bajeti ilikuwa kubwa ya kuweza kuwatesa wananchi wa China. So we are expecting tuweze kuona wabunge wa Kenya na wao wakifanya mambo, wasije wakaachia Wakenya wenye hawana ulinzi, wenye hawana uwezo kukimbia kwenda kunyang'anya waziri wa fedha yale makaratasi. Wabunge wenyewe wamefanya nini?
我们3点半继续协商。
最近总统决赛时，华新闻选举结果。
Watazamaji wangu, ukitaka kujua kwamba Wakenya wameweza kuchoka kabisa na jinsi ambavyo wananyanyaswa na utawala huu, wameweza kujitokeza kutoa maoni yao kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka 2024/25, makadirio ambayo ni ya shilingi trilioni 3.9. Wakenya wanauliza hivi, because katika ile budget tunaambiwa kwamba 3.7 trillion will come from taxes, kumaanisha tutakamuliwa mpaka taxes ziweze kukusanywa zifike 3.7 trillion. Alafu zile ambazo zitakuwa zimebaki kutoka kwa 3.7 trillion zijaze 3.9 trillion zitakuwa ni za mikopo. Sasa Wakenya wanauliza hivi, kwani Ruto anataka kutuumiza? Kumaanisha kale kamshahara kako ambako utakuwa unapata kila mwezi maybe 10,000, almost 6,000 itakuwa ya taxes, ili serikali iweze kupata 3.7 trillion taxes ziweze kufund bajeti hii.
Na umeweza kusikia William Ruto akianza kusema kwamba hii bajeti itakuwa ni ya kuleta nguvu za umeme. Wakenya kutoka upande wa Nyeri walikuwa na maneno kama haya.
Maoni yangu, mimi naitwa Michael Ndongo kutoka area Nyeri. Ningeuliza waimishe hali ya hospitali na hali ya shule na angalia hali ya mwananchi wa kawaida, usijije wakapitisha budget ya mkate iwe juu, sababu sisi tulituma bunge wawe wakituongoza katika vile tunawaambia waende waongee bunge, lakini tukuchagua maboksa ya vita wanaenda kupigana tena katika Mount Kenya. Kwa nini wanapigana wenyewe na sisi tuliwachagua, na wengine katika Rift Valley wapigani? Kwa hivyo ningeambia wabunge wa Mount Kenya waache hiyo mchezo ya panya wako naye na panya kucheza cheza kama watoto, wajaribu kuangalia mambo vile tuliwachagua, wasije kawa kama watoto wale wadogo wanaanza nursery. Tuliwachagua waende bunge, si kucheza kama watoto wa nursery. Waende wawakilishi watu wa Mount Kenya kwa maono ya kahawa na nini, majani chai na matunda ile ya avocado, sababu walienda kucheza bunge na si tuwachagua waende wacheze mchezo kama ya panya, au ni wanaonekana wanakaa kama watoto wadogo ya nursery.
Shukran sana. Pengine maoni yako ni
Kwa majina naitwa Ed Gitonga, mimi ni mkazi wa Nyeri. Kwanza kabisa hii bajeti siungi mkono, sababu kwanza kabisa kitu wanachofanya kwanza wame relegate funds zote kwa recurrent budget, sio development. Na kila mwananchi anahitaji ni development. Kila mwananchi anahitaji ni kuona kwamba barabara imetengenezwa, hospitali kuna madawa. Lakini kama sasa hivi tunavyoongea 700 billion kati ya 3.92 trillion ndio pekee wametenga kwa development. Kuonyesha hiyo ingine itaenda recurrent na expenditure zao wenyewe. Kitu cha pili ni kwamba hii budget sioni ni kama itafikiana, sababu kitu cha kwanza ni kwamba kodi ambazo ziko, taxes ambazo ziko, they are very impunitive to the companies ambazo ziko, na hata unasikia kwamba watu watapoteza kazi zao. So kama industry hazitafanya kazi, kama hakutakuwa na utendakazi katika nchi, ni aje wataweza kufikiana hiyo 3.92 trillion? Hiyo ni labda ikuwe ni miujiza, na sio ni muujiza wakati huu ambapo hata 100 it's not even making sense having it in the pocket, alafu uanze kusema 3.92 trillion uta make it, yet you are increasing more in employment to the country, alafu bado unasema it's going to grow. Hakuna, it is unrealistic. It is good, but it is very unrealistic and it is not based on the mwananchi. Hilo ndo langu.
Naam, shukran sana. Pengine nimekusikia ukizungumza kuhusu ushuru wa magari. Pengine maoni yako ni yapi?
Nianza kwa majina, naitwa Mathenge na mimi ni taxi driver hapa Nyeri. Mimi ningesema hii bajeti nisikia tuna hata ukisikia ile bill tutakuwa tukitosha ile ushuru ya magari. Mimi naona hiyo inaturudisha huko nyuma shaba juu sasa nikiambiwa nianze kutoa taxi ya gari, ile pesa ile kiwango yenye nitakuwa nikitoa hakuna kitu nitakuwa nikipata. So hii serikali ilituambia, ilituahidi itakuja kutuajili kazi. Sasa imekuja kutufukuza na kuturudisha nyumbani. So mimi niko na hiyo, tuko na huzuni kwanza sisi wenye tuko tunafanya hii kazi ya magari, na pia tunaona hata wengine, lakini mimi naona tumefinyika na tutaenda nyumbani sasa.
But ladies and gentlemen, why do you think almost 99.9% of Kenyans are unhappy with 3.9 trillion budget 2024-2025? Tunataka kuweza kuona mbona Wakenya asilimia ambayo ni 99.99 wameweza kukataa makadirio ya bajeti ya mwaka 2024. Kabla hatujaweza kuangalia hilo, ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuomba, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako moja upige subscription, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Wapenzi watazamaji, tafadhali usije ukaninyima subscription pamoja na like pamoja na kushare. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Reason number one as to why Kenyans are unhappy with 2024-2025 3.9 trillion budget, it's because of high taxation, bad policies. Katika mswada huu wa bajeti wa mwaka 2024-2025, ushuru ni mpya mwingi umeweza kuletwa na Wakenya wameweza kukataa, hawataki ushuru kwa sababu mwaka uliopita Ushuru uliweza kuwaumiza. Ushuru uliweza kuwafanya wengine wao wakapoteza familia. Wakenya wanasema hivi, take an example. For God's sake, ushuru wa mkate ni wa nini? Serikali inajua kweli kuna wenye wananunua mkate nusu, wanakula usiku unaisha ama siku inapita. Sasa wakienda kuongeza ushuru wa mkate ni ishara kwamba wameongeza bei ya mkate, na kuna Mkenya ambaye hataenda kumudu kununua ule mkate. Just imagine wewe Mkenya mwenye unapata 10,000, kuna wale watoto wadogo wa 1 year like 2 years hivi, kama mtoto wangu mwenye ako na aliturn 3 years last tarehe 9 mwezi huu wa 6. Kipindi ambapo ninarejea nyumbani, wacha niwaibie siri, lazima niulize umeniletea zawadi gani? Na kitu cha kwanza ananiambia leo niliweza kuandika vizuri, mkate wangu uko wapi? Sasa hebu niambie, wakiongeza mkate bei, nyumbani kwangu kutazuka vita, kwa sababu wakiongeza bei sitaenda kumudu kununua mkate. Nikielekea nyumbani nikiambia mtoto wangu maisha yamekaa magumu, yeye hataki kujua hilo. Mtoto ni mtoto, bado hajaanza kujua jinsi ambavyo maisha yalipo ama yalivyo. So wakiongeza mkate bei, wanaenda kuumiza Mkenya. That's why Wakenya hawataki mambo ya ushuru. Take an example, for God's sake, wameleta ushuru wa magari. Hapa nchini tuko na Wakenya ambao maybe wako na magari second hand, vitu kama hizo. Probox umenunua at least iweze kukusaidia kuendeleza biashara zako. Maybe unauza nyanya, lazima I think umaienda kwa soko unaona akina mama wenye wanajitolea kabisa kuuza nyanya, maybe kuna Probox yake. Atoke maybe Gikomba aelekee mahali kwingine, atoke Nairobi maybe aelekee Nakuru ama aelekee Kiambu, ili mradi aweze kuuza nyanya zake. Sasa kipindi ambapo wameweza kuleta ushuru wa magari, kuna yule Mkenya maybe mwenye anaunda faida ya 500 per day. Hiyo 500 ndio utalipia mtoto shule, ndio utaenda kulipa gari, ndio utaenda kununua chakula, ndio utaenda kulipa rent. Sasa ushuru wa magari umeweza kuwakasirisha Wakenya. So because of high taxation, Kenyans are unhappy with the 2024-2025 finance bill. Reason number 2, ladies and gentlemen, ambayo imeweza kufanya watu wengi wamekasirika na huu mswada wa bajeti wa 2024-2025, it's because hii budget ikipita, if this finance bill by accident it passes, Wakenya wengi watapoteza ajira. Trust me, Wakenya wengi watapoteza ajira. Kama ile budget ya last year ambayo ilikuwa ni ya 3.6 trillion, I think there, makampuni yaliweza kufunga, Wakenya wengi wakapoteza ajira, wengine wakafutwa ajira. What about year 3.9, almost 4 trillion? Cha kwanza, biashara zitafungwa. Kama umefungua duka yako, hautaweza kustahimili mambo na ushuru, utafunga. I saw last month some of my friends, Kikuyu friends, wale ambao wanaendesha kwanza hizi gari za Bolt. I have so many friends in Nairobi wenye wanaendesha magari ya Bolt. Waliweza kuniambia, Eagle Ezra, the moment wameweza kuongeza ushuru huu ni ishara kwamba umetufungia biashara. Biashara zitafungwa. Wakenya ambao wanafanya kazi maybe kwa makampuni, maybe kwa mtu, wataenda kufutwa kazi because ya ushuru. Hata yule mdosi mwenye ameweza kuajiri mlinzi, yule mlinzi naye anategemea mshahara kutoka kwa bosi wake. Bosi ataenda kufuta mwajiri kwa sababu kale kamshahara kake naka anategemea maybe kutoka kwa kampuni ama kwa serikali kameweza kufinywa. Watu watafutwa kazi. Investors wataweza kuhama Kenya kutokana na kwamba wameweza kupitisha bajeti kubwa. Companies will close down. I think it was last week niliweza kuona huyu boss wa Citizen Royal Media Services, Mr. SK Macharia, aliweza kufunga kampuni yake ya insurance.
Do you know how many people alikuwa ameajiri katika ile kampuni ya insurance wamepoteza ajira kwa sababu ya finance bill, high taxation? Hiyo ndio imeweza kuwafanya Wakenya wameweza kupatwa na hasira. Reason number 3, ladies and gentlemen, yenye imeweza kufanya Wakenya kuweza kuhisi uchungu kabisa na hii serikali na huu mswada wa bajeti, Wakenya wanahisi kwamba hii finance bill ikipita itaenda kugawanya Kenya into two parts. Kwa sababu gani, ladies and gentlemen? Kuna wale ambao wanahisi kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu uchumi, so William Ruto akipitisha uchumi ambao uko juu, wanaenda kuunda ule uchumi ambao William Ruto, yani Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu, kulingana na wale wafuasi wa William Ruto, jinsi ambavyo nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii wakiandika. Kuna wale ambao wanahisi kwamba huu ushuru mkubwa William Ruto anazidi kubomoa taifa, so wale ambao wanaunga William Ruto aweze kupitisha mswada huu na wale ambao wanapingana wote wataenda kuvutana, itaenda kugawanya Kenya into two parts, wale ambao wana support mswada huu na wale ambao wanapinga. I've even seen Bwana Opiyo Wandayi akisema kwamba huu mswada wa bajeti ukipita utaenda kuleta what we call a revolution, mapinduzi. Wa Kenya, mapinduzi, unajua tuko na mapinduzi ya aina mbili: mapinduzi ya kuweza kung'oa serikali kutoka mamlakani kutumia wanajeshi, na tuko na mapinduzi ambayo Wakenya wanaongojea kipindi cha kura, kipindi cha kupiga kura. Wanaenda wanasema kwamba Ruto ulitutesa, wewe enda nyumbani. Kimani Ichung'wah, wewe ulitutesa, wewe enda nyumbani. Ndindi Nyoro ulitutesa, wewe enda nyumbani. So we have two different types of revolution. I don't know which revolution was Opiyo Wandayi speaking about. Na nielewa, ladies and gentlemen, this revolution will make hustlers to gang up against William Ruto and reject his Kenya Kwisha regime.
This bill can actually spark a serious revolution in this country. This bill, I want to caution you, this bill can actually be the spark that will lead a revolution that will never be ended. And it's going to be a revolution of the proletariat, Mr. Speaker. It's going to be a revolution led by the poor hustlers, Mr. Speaker, because they have had enough. They have had enough of lies. They have had enough of this chest stamping. They have had enough of this bravado. That hour of reckoning has now come. And therefore, I want to say this. I want to say this, that even as we stand here to please our masters out there, our masters who are watching us, you must understand that the bigger, greater masters are the people who voted us, not those who imposed us on these positions. Mr. Speaker, Mr. Speaker, this house cannot go down in history as a house which disregarded the plight of the people. This house must go down in history as a house which stood with the people at their hour of need. Mr. Speaker, if you did just basic calculation, this 1.5% of an ordinary primary school teacher salary, he will need not less than 200 years to be able to acquire a house. And yet this person is retiring in 5 years' time. So tell me, who is he saving for? Who is he buying this house for? Is his grandchildren, great-grandchildren, or who, Mr. Speaker? Nobody is coming up to give us answers to those very basic questions. And yet, to that poor Kenyan worker in the village, that 1.5% which you are forcing him to fork out can mean a difference between starving to death or surviving.
So ladies and gentlemen, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii bajeti ya mwaka 2024 25? Of course tunajua lazima itapita, na sio tafadhali, itapita. Kwa sababu gani? Siku ya Jumatatu wiki ijayo, William Ruto ameweza kuwaita wabunge wote wa Kenya Kwisha kuelekea State House waende kuzungumza kuhusiana na mswada huu wa bajeti. Of course we know William Ruto's behavior. Atawaonga kitu kidogo wapitishe. Trust me, itapita.
Lakini ladies and gentlemen, what is your take? Je, maamuzi haya ya Rais William Ruto kuweza kuunda bajeti kubwa, hii bajeti itakuja kuleta maendeleo ama itakuja kuleta sasa ufukara katika taifa la Kenya? What is your take? Naomba niweze kupata wazo lako.